Karibu sana mwanamichezo hapa Cawabe Media, tutajadili taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Mreto Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, na hapa niko na Ernest Singano, mchambuzi wa zamu. Tuko vizuri kwa ajili ya kuzichakata taarifa za kimichezo Ijumaa leo.
Ijumaa bana, miongoni mwa siku nzuri kabisa.
Ndio.
Wengine wanamaliza wiki leo kwa namna ambavyo taratibu zilivyo, lakini wengine yani weekend tunasema ndio imeanza leo.
Ndio. Yeah, Friday.
Siku nzuri kabisa.
Burudani kabisa. Simba Sports Club wameendelea kushusha vyuma. Hapo jana wamemtambulisha Nabi Kamara kama ingizo lao jipya. Usajili huu wa Simba Sports Club umelenga nini hasa?
Usajili huu wa Simba Sports ni usajili ambao umelenga moja kwa moja kuangalia ni kwa namna gani ambavyo maboresho ya kikosi chini ya mwalimu kocha Fadlu Davids. Miongoni mwa wachezaji wazuri saba, miongoni mwa wachezaji wazuri sana ni miongoni mwa Nabi Kamara. Ni playmaker. Unajua tukisema neno playmaker ni mchezaji ambaye anaweza kuhudumu eneo tofauti tofauti uwanjani. Ukiangalia uwezo wa Kamara baada ya kutambulishwa na Simba nikapata muda kidogo wa kumfuatilia fuatilia, nimeona ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza akamudu katika eneo la nambari 3, anaweza akamudu katika eneo la kiungo wa kupandisha mashambulizi, nazungumzia kiungo wa chini. Kwa hiyo ni moja kwa moja mwalimu Fadlu Davids amuingiza Nabi Kamara kwenye kikosi cha Simba. Tunajua Simba ameondoka namna ambavyo Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala katika eneo la namba 3. Kwa hiyo unaweza ukamweka Nabi Kamara katika eneo hilo na akaweza kukupa kitu kizuri kabisa. Lakini ikumbukwe Simba wana kiungo kama Yusuf Kagoma, lakini wana kiungo kama Fabrice ambaye alikuwa ni kiungo wa Simba, Fabrice Luamba Ngoma, lakini katika hao viungo wote Fabrice ameondoka Simba, lakini miongoni mwa sifa ambayo anawazidi Nabi Kamara viungo wa Simba ni namna ambavyo ya kupandisha mashambulizi. Naona Nabi Kamara akiwa na mpira katikati ya uwanja ni kiungo ambaye anaweza akapandisha timu, ni tofauti kabisa na viungo wengine ambao wapo Simba. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri kabisa na wachezaji ambao utaenda kuongeza kitu kikubwa sana Simba ni miongoni mwa Nabi Kamara. Tunajua huyu alicheza katika kikosi cha CS Sfaxien ambacho ni timu ya Tunisia ambayo alitokea Musa Balla Conte. Nadhani na hii timu unaijua vizuri kabisa Abu, timu ambayo imeshiriki mashindano ya kombe la shirikisho msimu uliomalizika na ilipata bahati ya kucheza na Simba Sfaxien kama unakumbuka vizuri kabisa, na Simba wakashinda away na Tumai na wakaja wakashinda hapa home. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa ni nzuri, lakini hatukupata nafasi ya kumuona Nabi Kamara kwa sababu eneo lake alikuwa anacheza Musa Balla Conte kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo naye pia alikuwa ni kiungo ambaye alikuwa wanashindania namba 1 na Musa Balla Conte. Kwa hiyo Musa Balla Conte ameenda Young Africans na miongoni mwa jina ambayo yalikuwa anahusishwa na Simba, na Mwalimu Fadlu kabisa alikiri kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanataka. Simba wakapiga plani kwamba wamemkosa Musa Balla Conte, lakini plani yao kubwa ilikuwa ni kumpata Nabi Kamara. Of course ni kiungo, ni mchezaji mzuri kama tulivyozungumzia awali, anaweza akawasaidia Simba katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni saini ambayo imelenga makubwa sana katika kikosi cha Simba.
Sawa, kuingia kwa Nabi Kamara ndani ya kikosi cha Simba, tukiangalia idadi ya wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club kama inazidi hivi.
Idadi ya wachezaji wa Simba wa kigeni kwa namna ambavyo kwa haraka haraka nikiangalia hapa ni hawajazidi, lakini ni wachezaji ambao kwa haraka haraka mtu ukiwahesabia unaweza ukasema kama ni wengi, lakini Simba wachezaji wa kigeni naangalia hapa wachezaji wapo 12. Tunaangalia namba 1 yupo Kamara, lakini nambari 2 yupo Karaboue Chamou, nambari 3 yupo Roshen, lakini nambari 4 ni Nabi Kamara ambaye ni ingizo jipya limeingia jana.
Ndio.
Lakini namba 5 yupo Alassane Kante, lakini namba 6 yupo Mpanzu, namba 7 yupo Mutale, namba 8 yupo Mukwala, namba 9 yupo Ateba, lakini namba 10 yupo Soa, namba 11 Bajaber, namba 12 yupo Ahoua. Na kanuni yetu ya Tanzania ni kama tunaijua kwa idadi ya wachezaji wa kigeni almost ni wachezaji 12.
12.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa tayari Simba wamekamilisha idadi ya wachezaji wa kigeni katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kuna jina ambalo linahusishwa nalo pia la Neo Maema, naye anakuja kuongezeka na kuwa ni mtu wa ngapi? Mtu wa 13.
Ateba sijamsikia ukimtaja.
Nimemtaja Leonel Ateba namba 9. Kwa hiyo wanaongezeka wanakuwa wachezaji wa kigeni 13. Kwa hiyo Tuangalie majina ambayo wanaweza wakapewa mkono wa kwaheri katika kikosi cha Simba. Kwenye hii laini ambayo nimeitaja hapa Abu, ni wazi kabisa kuna wachezaji wengine Simba hawatoendelea nao kwa ajili ni lazima anatakiwa aingie Neo Maema kutokea Mamelodi Sundowns, na tayari Mamelodi wamemtakia kila laheri mapema kabisa hii leo kwamba kwa namna ambavyo miaka 4 amedumu na kuipa mafanikio makubwa sana timu ya Mamelodi, ni wazi Mamelodi wamebariki ama Mamelodi wamekunjua nafsi mchezaji huyo kwenda kukipiga katika kikosi cha Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naangalia hapa namna ambavyo wachezaji wa Simba, shaka yangu kubwa ipo kwa mchezaji kama Mutale, lakini pia Leonel Ateba. Katika hii line hapa ambayo naangalia ni wazi kabisa kuna wachezaji wapo mashakani kwa idadi ya wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo ni wazi anaingia Neo Maema kutokea Mamelodi Sundowns. Ni muda wowote Simba watamtambulisha baada ya mashindano ya Chani kutamatika. Kwa hiyo kwangu mimi hapa shaka inakuja kwa Joshua Budo Mutale.
Ndio.
Mutale huenda yupo mashakani, lakini pia Leonel Ateba Mjida, sababu Simba imeongeza steka kama Jonathan Sowah, ni mchezaji wa kigeni kama tunavyojua, lakini Simba pia na steka mwingine wa kigeni kutokea Uganda, namzungumzia Dese Mukwala. Kwa hiyo Simba katika eneo la mbele wana washambuliaji wote ambao ni wa kigeni, tunamzungumzia Ateba, lakini Dese Mukwala, lakini pia Jonathan Sowah. Kwa hiyo katika hao masteka watatu ambao wapo, ni wazi kabisa kuna mmoja panga litamuhusu either. Lakini shaka yangu kubwa ipo kwa Leonel Ateba. Uwezo ukamuondoa Dese Mukwala kwa performance ambayo ameonyesha hivi karibuni. Kwa hiyo namna ambavyo naangalia Dese Mukwala, namwangalia Leonel Ateba hana maisha marefu Simba, lakini pia namna ambavyo namwangalia Mutale, huenda katika haya majina jina moja ambalo lina mashaka, anaweza akatolewa mmoja ili kuja kuziba nafasi ya nani, ya Neo Maema. Kwa hiyo ina maana katika hii listi kati ya Joshua Budo Mutale ama Leonel Ateba kuna mmoja atampisha Neo Maema katika wachezaji wa kigeni.
Sawa, lakini tukitoka hapo tuende kwa Young Africans ambao wao bwana wanaendelea kupashapasha misuli, wanaiweka sawa kuelekea mashindano ya msimu huu yatakayoanza kwenye kombe la klabu ya mabingwa barani Afrika, lakini pia hata kwenye ligi yetu ya Tanzania bara, ligi kuu, wako kule ugenini Rwanda, wako watacheza na Rayon Sports. Naona wanaanza kujipashapasha misuli. Ni muda sasa wa kuona zile sajili mpya zilizoingizwa, yaliyomo yamo.
Miongoni mwa hamu kubwa sana ambayo mashabiki wa Young Africans wanayo ni kuwaona wachezaji wao ambao wachezaji wao katika wapi ambao wametambulishwa katika dirisha hili kubwa la usajili.
Ndio.
Mchezaji mtu kama Musa Balakonte, mchezaji kama Lassine Kouma, lakini mchezaji kama Celestin Ecua, ni wachezaji ambao Young Africans, mashabiki wa Young Africans pamoja na viongozi wa Young Africans wana hamu kubwa sana ama wana shauku kubwa sana ya kuwaona.
Ndio.
Lakini Wells, Young Africans wamepata bahati na bahati hii si kwa bahati mbaya. Tunajua Young Africans ni miongoni mwa timu kubwa sana ambayo inafanya vizuri sana katika mashindano tofauti tofauti barani Afrika. Tumeona msimu uliopita Young Africans walipata mwaliko Afrika ya Kusini na wakafanikiwa kutoa kikombe cha Toyota Cup.
Yeah.
Kama unakumbuka, well, ni bahati nyingine kwa Young Africans wamepata mwaliko Rwanda. Of course katika mechi nzuri ambayo tunashuhudia kuiona ni miongoni mwa hii Rayon Sport. Unapozungumzia Rayon Sport ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri sana katika soka la Rwanda, na ni miongoni mwa timu kubwa na ni miongoni mwa timu ambayo inajulikana sana. Ukitaja Rayon Sport mtu anasema yes, yani si timu ambayo ni ngeni masikioni mwa watu. Kwa hiyo well, Young Africans wanaenda kupata kipimo sahihi kabisa timu kama Rayon Sport, na ndio timu ambayo itacheza na Singida Black Stars. Kwa hiyo naamini hata Singida nao wataitumia mechi hii kama kuangalia namna ambavyo wapinzani wao jinsi walivyo kabla msimu haujaanza. Kwa hiyo well, ni mechi nzuri ambayo itapigwa leo, na mimi na wewe tutakuwa tuna hamu ya kuwaona nyota wapya. Hamna mtu ambaye hana hamu ya kuwaona nyota wapya ambao wamesajiliwa na Young Africans. Si mshabiki wa Yanga tu, hata mshabiki wa Simba mwenyewe. Naamini hata Ahmed Ally mwenyewe atakuwa hata video, yani ataangalia hata kwenye, atakata kwenye TV kuangalia nyota wapya wa Young Africans kwa namna ambavyo hata mechi inaisha atajua sasa aandike chapisho gani kwamba mchezaji huyu, unajua watani wa jadi.
Ndio.
Kwa hiyo well, ni mechi nzuri sana Young Africans ambao watacheza leo, na tumeona mwaliko namna ambavyo amepokelewa kule ubalozi wa Tanzania ambao upo kule Rwanda, tumeona maneno ambayo ametoa. Kwa hiyo well, na tumemwona nyota wa zamani wa Young Africans, tunamzungumzia Haruna Niyonzima, baba mzazi, miongoni mwa wachezaji ambao walifanya makubwa sana wakiwa na jezi ya Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo Hata Niyonzima nimemsikia akiongea, amesema kwamba Young Africans ni timu kubwa, kwa hiyo akasema tunasubiria kuona usajili ambao wameufanya. Akasema kwamba sina shaka na usajili wa Young Africans kwa sababu Young Africans ni miongoni mwa timu kubwa, kwa hiyo sajili zake nyingi hazina shaka. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana, mechi ambayo ina hadhi ya timu kubwa, Young Africans, Rayon Sport dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo nyota wapya Lassine Kouma, watu wanaosema oh, ni Aziz Ki wawili, kwamba Lassine Kouma ni Aziz Ki wawili, leo ndo tutamuona. Lakini pia Mohamed Doumbia ambaye wengi wanamzungumzia kwamba kiungo hatari, leo tutamuona. Tusiongee tukafanyaje tukamaliza. Lakini striker ya mabao Boyeli leo naye pia Andre Boyeli naye pia leo tutafanyaje tutamuona. Kwa hiyo ni muda mzuri na ni mechi sahihi ya kuwatazama nyota wapya ambao wamesajiliwa na Young Africans.
Burudani kabisa. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media. Mpaka wakati mwingine, bye bye.